Well, ni muda mrefu sasa umepita tangu Elizabeth Michael ajifungue ama apate baraka ya mtoto wa kiume ambapo alimpa jina la Mwanzo ama Genesis, mtoto yule ambaye alizaa na Majizo. Tuliona pale mara tu baada ya ile ndoa kupita, imepita kama miezi michache, mwezi wa pili mpaka mwezi wa saba tarehe 16 Lulu akajifungua mtoto wake, japokuwa mambo yalikuwa ni mengi. Mange Kimambi akasema ni mtu ambaye amelazimisha ajifungue tarehe hiyo, ilikuwa ajifungue tarehe 30 ama mwisho wa mwezi wa saba, lakini ameforce ili iweze kuwa sawa basi na tarehe yake ya kuzaliwa Lulu, lakini pia na tarehe ambayo Lulu ameweza kufunga ndoa. Unafahamu tarehe 16 mwezi wa pili Lulu alifunga ndoa, tarehe 16 mwezi wa 4 ni birthday ya Lulu, na tarehe 16 mwezi wa saba ndio siku ambayo amejifungua mtoto wake huyo hapa ambaye amempa jina la Genesis. Na nazungumzia muda mrefu kwa sababu gani? Watu wengi sana wana shauku ya kutaka kumuona mtoto wa Elizabeth Michael. Na hii si kwa Eliza tu, ila unafahamu mastaa wakishakuwa na watoto, watu wengi sana wanatamani kuwa zoom, kuwakosoa. Unafahamu kila kitu ambacho kilitokea kwa Amber, Na watu wakaanza kumwambia yeye, mbona mtoto wako yupo mara sijui kama nini, mara sijui nini, mpaka Amber Lulu alikasirika sana. Yaani alikasirika akasema, jamani jamani nyie, kumbukeni kuwa na nyie pia ni wanawake, hata kama sio wanawake pia ni wanaume, mbegu zenu hizo zimtazizalisha kuwa watoto. Hebu imagine one day mtoto wako akasemwa hivyo kwamba sijui kafanana na kitu gani, kituko gani, wewe mwenyewe kama mzazi utajisikiaje? Kwa hiyo mastaa wengi sana sasa hivi wamekuwa ni watu wa aina hiyo. Zamani ilikuwa ni jambo la kawaida sana. Mtoto ana siku moja tu tayari kashaonyeshwa. Mtoto ana siku moja, siku mbili, wiki tayari ana Instagram account yake na anaonekana kabisa. Lakini nowadays wengine wanawawekea watoto wao Instagram page, lakini wanakuwa hawaonyeshi uso. Tumeona hata kwa upande wa Tunda, mtoto wake yule Laura ana Instagram page she's Laura, lakini hajawahi kuonyeshwa uso hata siku moja. Tena bora yeye vidole tunaviona nini, mtu anaweza kumzoom nini, lakini wa Elizabeth Michael jamani, miezi mitatu hii na ni kweli hajamfungulia account kama ambavyo alisema hatomfungulia, na wala hajawahi kumuonyesha uso wake. Je, anasubiri kitu gani? Lakini cha kustaajabisha siku ya leo mapema kabisa ameweza kushare na sisi video ya mtoto wake akiwa naye kwenye gari na kusema kwamba wanaendelea kwenye majukumu yao ya kila siku, jambo ambalo limefurahisha mashabiki. At least sasa wameweza kuiona hata rangi, labda vimiguu miguu vile, kujua ni mrefu ama mfupi, labda na vikucha kucha vyake japo havionekani sana, na kufichwa kafichwa, sio kwamba ameonyeshwa kila kitu kwamba ukimwangalia hivi unaweza ukaona kila kitu. Kwa kweli Lulu ameweza kutubania jamani, mtoto hata kumzumu hivi hauwezi ukaona kama hivi vidole vinafanana na Lulu au vinafanana na Majizo ama ni miguu hii, yani hauwezi kabisa ukaona. Lakini hata katika hiki ambacho amekiposti watu wanashukuru, wanasema da, afadhali kidogo leo tumeweza kumuona huyu mtoto hata katika hako ka video na mambo mengine kama hayo. Yeye aliposti hiyo then akaandika, bosi akielekea kwenye mihangaiko yake ya siku. Unafahamu mtoto alikuwa na kama mwezi hivi, Lulu akaanza kuondoka. Yani alianza kumkamulia maziwa sijui nini, akawa anaendelea na shughuli zake, tukawa tumuona kwenye mihangaiko yake mingine na kadhalika. Lakini sasa hivi ameweza kumtengenezea mtoto wake ako kagari ambako, I mean, hiko kiti chake ambacho kinamfanya mtoto awe salama kabisa anapokuwa kwenye gari, kwa sababu inashauriwa ukiwa na mtoto mdogo kama ukiwa kwenye gari wala usimshike, muweke kwenye kitanda chake. Kwa hiyo wataalamu huwa sasa hivi wana namna ya kuvijengea hivi viti, vinakuwa special kabisa kwa ajili ya mtoto. Unaona huo mkanda umepita, inakuwa ni siti kabisa ya kwenye gari kwa ajili ya mtoto huyo, unakiweka, unakinunua iko then kinapachikwa, kwa mtoto anakuwa katika hali ya usalama zaidi, japokuwa utakuwa unaangalia angalia nyuma kila muda, lakini inamwepushia, unajua hata mtikisiko fulani hivi ukitokea kwenda hivi kwenda hivi, mtoto anakuwa yuko salama. Kwa hiyo naye amefanya hiko kitu, lakini hapa inaonyesha kwamba ameweza kwenda naye, kutoka naye, yani kwenda kwenye mihangaiko yake, kwa maana kwamba kuna time atamchukua, atamnyonyesha, atafanya nini, lakini huku mengine anaendelea. Kwa hiyo wale watu ambao wapo karibu na Lulu, labda kwa habari ya kazi na kadhalika, ndio wenye bahati ya kumuona huyu mtoto wa Lulu, ama ni vipi? Unajua mimi sielewi, au labda naenda na yaya.
Kwa maana kwamba anamwacha yaya kwenye gari na huyu mtoto, labda akilia yaya tu anapiga simu, njoo mnyonyeshe mtoto, then mama anakuja, ama ni vipi? Kwa sababu kufichwa huku kweli kweli kabisa kuna mtu ambaye ameweza kumuona. Of course unafahamu Lulu alisema yeye hatokaa afungue account yoyote ya Instagram kwa ajili ya mtoto wake mpaka pale atakapokuwa mkubwa, kwa sababu hajui kama mtoto wake atapenda maisha ya famous, yani ya umaarufu, ama kuja kuwa star, ama kuonekana kwenye mitandao. Kwa hiyo unapomtengenezea mtoto mazingira hayo, unakuwa ni kama unambana hivi au unamkosea, sababu huwezi kujua kwa baadaye labda hatopenda maisha ya mitandao. Sio kwamba mama msanii alafu baba msanii ama mama maarufu baba maarufu basi mtoto naye atapenda kuwa maarufu. Kila mmoja anakuja the way anavyoona ile yeye, na mpaka pale atakapopata ufahamu, uelewa, ndivyo itakavyokuwa. Tumeona kwa watoto wengi pia wa mastaa hawako hivyo, yani kuna wengine wanazaliwa huwezi kuona akaunti zao na wapo tu ni wakubwa. Shilole yule pale hata siku moja hatujawahi kuwaona watoto wake kabisa wana akaunti na mambo mengine kama ni watoto wakubwa. Kwa labda hapendi kujiingiza kwenye maisha ya mitandao. Tulimuona hata Wolper naye alikuwa anasema naye pia hataki watoto wake, hataki mtoto wake yani aonekane, na alimficha takriban miezi 6 mpaka pale alivyopata dili la ubalozi. Kwa pengine hata huyu Genesis anaweza ikatokea labda siku akipata shavu, unajua sina pesa sababu ni ya roho, akipata shavu lolote naye ataweza kuonyeshwa, kwa sababu huwezi ukawa ambassador, brand ambassador alafu usiweze kuonekana uso wako. Sasa we ni brand ni ambassador gani jamani? Wewe jamani, hatukuoni kweli kabisa. Kwa hiyo itakapotokea kitu hiko, labda tunaweza tukamwona huyu mtoto, na sijui kama Lulu anaweza akapokea hayo madili, sababu tunavyomjua Lulu ni mtu wa hivyo. Na sababu hata taarifa za kujifungua kwake zilisurprise watu wengi sana, watu wengi walipenda. Kwa bila shaka mpaka sasa hivi huyu mtoto angekuwa kashapata madili kama yote. Sema tu labda Lulu anayazuia, hataki mtoto wake amuingize huko labda, ama ni vipi, mimi sielewi, lakini ndo kitu ambacho nilitamani ukifahamu pia. Lulu bana ameshare hako ka video kwamba at least unaweza ukamuona pale namna vimiguu vyake anavyocheza cheza, vikucha vyake, japokuwa da ni ngumu sana kuvizoom na kuweza kujua. Wolper alikuambia hataki kabisa kumuona mtu yoyote yule anamtusi ama anamzungumzia vibaya mtoto wake, la sivyo sheria itafuata mkondo wake. Na alisema tayari kashawafikisha mahakamani watu kadha wa kadha ambao walikuwa wakimdisi yeye na ujauzito pamoja na mtoto. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaumiza sana kwa wazazi, na ndio maana hawataki kufanya hivi vitu, kwa sababu wameshashuhudia vingi kutoka kwa wengine ambao walianza. Unaona kabisa unashare mtoto wako hapo, unaweka account ya mtoto wako, alafu watu wanaanza kusema vibaya, wanafanya hiki mara hiki. Kwa wazazi, yule mzazi kabisa aliyemzaa yule mtoto inakuwa inaumiza zaidi na zaidi. Kwa Lulu haya ndo maisha aliyoyachagua. Lakini pia kuna siku kupitia Insta story yake Lulu aliandika, nafikiria kumuita G nickname ya Baraka, nickname yangu, cause da amekuja nazo kama zote. Sio kwamba sikuwahi kuexperience Baraka kabla yake, ila zipo alizokuja nazo na ni za aina yake. Brand new Baraka, yani kiufupi ni Baraka hiyo 13 Pro Max, unaona. Haya, jiandaeni, narudi na mada hot muda si mrefu. Unaona, kwa alikuwa anasema kwamba anafikiria kumpatia jina lingine ama nickname, kajina kautani hivi, kwa maana unajua mtu sometimes anakuwa na majina mawili. Kuna hilo Genesis pengine ndo alilobatiziwa, lakini kuna ile nickname kwamba muite Baraka kwa sababu huyu mtoto amekuja na baraka nyingi sana. Hatuzioni, lakini Lulu anakuambia huyu mtoto kwake amekuja na baraka kama zote. Kwa hiyo anafikiria labda nickname yani nickname yake amuite Baraka kwa sababu hakuwahi kuexperience baraka kabla yake, ila zipo zinakuja tuna ni nyingi za aina yake. Kwa hiyo anatamani hata huyu mtoto aje na baraka. Kwa hiyo huyu mtoto Genesis bana ama G amekuja na mibaraka sana kwenye familia hii ya Majizo pamoja na Lulu. Huenda hatujui tu, ila madili mengi kama ni mapesa, milango ya mapesa inafunguka sana huko kwao. Unajua kuna mengine anasubiriwa tu upate mtoto labda au ufunge ndoa, na ndio maana mara nyingi sana watu wanamwambia Wema, wewe jaribu tu kuingia kwenye ndoa uone kama hautopata mtoto. Sometimes Mwenyezi Mungu anaepusha vitu vingi sana, hizi dhambi dhambi. Kwa unazaje sasa wakati maandiko yanasema kwamba wewe ukishazaa, amini ukishaolewa huko ndo hivyo, yani ndo kwamba hata kama mkizaa basi huyo mtoto anakuwa hivyo, lakini kuzaa kabla ya ndoa inakuwa mtoto ni kama wa nje ya ndoa, unaona, na mambo mengine kama. Lakini ukizaa kwamba baba na mama tayari mko married, yani kwamba mmeshaoana, mtoto naye anakuwa kwenye Mikono salama kiroho inakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo hata Lulu anakuambia ni mtoto amekuja na mibaraka yake kama yote, ukizingatia ni miezi michache tu baada ya kufunga ndoa na Majizo ndo akapata huyo mtoto. Kwa jamani, sometimes haya mambo haya yanafundishaga. Na ndio hata ukijaribu kumtazama Lulu kweli kuna lifestyle yake imebadilika at all. Lulu ana darasa, unajua. Lulu anafundisha sana, ukijaribu kufuatilia kwenye Insta story yake, mada anazozitoa hauwezi ukatoka kapa, hauwezi ukatoka bure. Lazima kuna vitu ambavyo utavinyakua. Na share na sisi ama na share na watu experience nyingi sana kuhusiana na uzazi, usafi, mahusiano, maisha ya kawaida na kadhalika. Kwa unakuwa ni kama mdahalo fulani hivi, na hata ukienda pale kwenye highlights zake utaweza kuona topic kadha wa kadha ambazo ameweza kuzizungumzia na ameziweka pale in case of kwamba unahitaji kupitia, basi unaweza ukaenda pale na kuzipitia. Ila Lulu amebadilika. So hata anavyosema habari za baraka, mtoto amekuja na baraka, kwa hiyo anaweza akamuita nickname, anafikiria kumuongezea jina nickname lingine liwe Baraka, basi huenda miongoni mwa hizo baraka ni kama hizo kwamba mtoto amembadilisha sana. Anyway, hebu drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.